Lakini kitu ambacho tunakifahamu bwana Platform, wewe ulikuwa chini ya record label ya Abbah Music na kila mtu anafahamu kwamba Platform yuko na Abbah Music. Lakini sasa hivi imeonekana bwana kwenye Instagram page yako kama kuna vitu fulani hivi haviko sawa, like kama hauko tena chini ya Abbah Music, kwa sababu kwenye bio yako pale baba kuna editing, yani umeedit mpaka umeedit tena, Abbah Music haipo. Vipi, uko chini ya management nyingine na ni ipi?
Nadhani watu tayari washafahamu kwamba mimi na work under PNP na pamoja na Abbah Music. Kwa hiyo hiyo ilikuwa imetosha zaidi mimi kunitambulisha kwa watu, lakini pia kuwaaminisha watu kwamba hiyo platform ni msanii wetu, lakini sasa hivi tunavyozidi kukua, let's say unaweza kuangalia hata page ya Rema pia. Rema yuko under Mavin, yuko na Josing, lakini unaweza ukaona page iko empty, lakini sio kwamba hawafanyi kazi, still wana work, na ni namna tu ambavyo nimeamua sasa hivi page yangu ikae kidogo clean, kwa sababu pale juu niliweka mizigo mingi sana. Of course kabisa hakuna changamoto, tupo sawa. Nadhani next project, tukiacha project ambayo itatoka sasa hivi inayokuja, itasikika sound ya mtu mzima Aba. Na hata leo yenyewe nilikuwa nakuja Dodoma, amenicheki saa 10 nadhani, msanii ukirudi naomba ufike studio tumalize.
Okay, basi sawa. Na vipi kuhusu gari, kwa sababu tuliona wakati unakuwa signed under Abbah Music ulipewa ndinga, ulipewa gari. Vipi ile gari bado ni mali yako ama na wewe unairudisha kama ambavyo wenzio walirudisha kwenye management zao?
Bwana, naomba mimi kesho narudi nipate interview hapo, nije na gari basi ili tuanze kulishuti ninapoingia getini mjengoni hapo mpaka kwenye interview. Nadhani watu tu wanaongea hivyo, lakini hakuna chochote kati ya hicho chenye ukweli, kwa sababu gari ni yangu na gari nipo nayo inaenda mwaka sasa, tunamaliza mwaka sasa hivi niko nayo. Unajua mimi kidogo nimenyimwa zile show off zile, nimenyimwa na Mwenyezi Mungu, lakini ningekuwa mtu wa hivyo nadhani Insta ungekoma sana.
Spotlight.